Mafahamu? Hapa Abu Huraira radhiyallahu anhu ambaye akasimulia hadithi nyingi au amehifadhi hadithi nyingi kutoka kwa Mtume. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume wetu anatuambia kwamba min husni islamil mar'i, katika Uislamu mzuri wa mtu, au kwa lugha nyingine ni kwamba Muislamu ambaye ni mzuri, Muislamu ambaye Uislamu wake uko sawa sawa, hauna madonda, kuna kitu anatakiwa akifanye. Hicho kitu hicho akikifanya, basi Uislamu wake ni mzuri mno sana, kwa Muislamu safi kabisa, kwa sharti ikiwa atafanyaje, atakifanya hicho kitu. Ni kitu gani? Kitu gani hicho? Kitu gani? Ni vitu vingi ambavyo Mtume sallama ametufundisha kwamba hivi ukivifanya vinaonyesha alama ya kuwa Uislamu wako ni qawiyu, ni wenye nguvu. Kama ukiisoma katika hadithi Sahihi Bukhari, ipo hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallama aliulizwa swali, ni upi Uislamu mzuri? Mtume akasema it'amu ta'am, ni kumlishisha, ni kumpa mtu chakula, na akasema nyingine kuunganisha udugu, sijasahau. Lakini katika nukta alizozigusia ni kwamba Uislamu mzuri ni mtu kulishiza chakula wenzake Waislamu, anakuwa na moyo huo, na walishiza vyakula mbalimbali ikraman lahum, kwa ajili ya kuwakirimu. Basi mtu huyu Uislamu wake ni mzuri sana. Lakini pia ambaye anaunganisha udugu, si mtu wa kujikatakata, si mtu wa kujikata. Kuvunja udugu ni makosa katika Uislamu, ni madhambi katika Uislamu. Kumwambia ndugu yako mimi na wewe tusijuani, haifai. Labda kama ni katika maslahi ya kidini, kwamba ni mtu ambaye ana shari, ni mtu wa shari. Kwa hiyo ukikaa naye karibu, ile shari yake itakuambukia wewe. Kwa hiyo ukaona ni bora kukaa naye mbali ili kujiepusha na nini, na shari zake. Hii inafaa. Lakini kama ni mtu mzuri na nini, usimkatae katika udugu wako. Mwambia labda mtoto ambaye umezaliwa naye tumbo moja, mimi na wewe basi tusijuane, kila mtu apite na mishe zake. Kauli kama hizi ni za kimakosa. Imekuja hadithi kule katika kitabu cha Riyadhus Salihin, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijiwa na mtu mmoja katika maswahaba wake, akamwambia, ya Rasulullah, iwe mtume wa Allah, mimi nina ndugu yangu, kabisa. Huyu ndugu yangu ninamfanyia wema, lakini yeye hanifanyii wema, anifanyia uadui. Najitahidi kumsogeza karibu tupendane, yeye ananikataa. Unichukia, ninampa mahaba, nampa upendo, muonyesha ule yale mapenzi ya kiudugu, lakini yeye anakataa. Ninamfanyia ukarimu, yeye ananilipa uadui. Ninaenda nyumbani kwake kumtembelea, lakini yeye haji kunitembelea, anajikausha. Huyo Mtume, naomba uniambie hapa nifanye nini kwa huyu ndugu yangu? Akasema, fa in kunta kama qulta fakaannama Tasifuhumul malla, ikiwa hayo unayoyasema ni ya kweli kwa huyo ndugu yako, unamwonyesha mapenzi, unamwonyesha dini, unamnasihi na nini, yeye anakuchukia, fakaannama tasifuhul malla, ni kana kwamba wewe wamchemshia mchanga wa moto mtu huyo, au kama qala sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu anajichemshia mchanga wa moto utakaokuja kumuunguza. Kwa nini ndugu yake anamfuatafuata, anampenda, anamjali, anaenda kumtembelea na kumsalimia, alafu yeye haendi kumtembelea? Maana yake ni kwamba anataka kukata udugu huyu, kila mmoja bakie na mishe zake. Huyu ndugu wa hivi huyu atakuja kuunguzwa na mchanga wa moto yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Kwa nini unakata udugu? Wenzako akikutembelea na wewe ndiye akamtembelee. Hii inaleta mapenzi. Hata Waswahili walisema mguu unafatwa na mwingine, mguu unafatwa na mwingine, kwamba mwenzako akitoka na wewe panga siku uende ukafanyaje, ukamuone. Sio watu wanakuja kutembelea wewe tu kila siku, hii si sawa. Mwisho wa siku atakatisha mguu kwako, utaanza kuona wao wananichukia na nini, kumbe mwenyewe hutembelei ndugu zako. Kwa hiyo ni jambo ambalo linakatazwa. Ndugu zako wanakupenda, wanakufanyia wema, wanakusogeza labda katika dini, alafu wewe unawachukia. Haifai kuvunja udugu au kugayana kwamba hamsalimiani. Sallam anasema la yahillu mri'in muslim yu'minu billahi wal yawmil akhir, si halali kwa Muislamu ambaye anamwamini Allah na siku ya Kiyama, an yuhajira akhahu fawqa thalath, amkimbie ndugu yake kwa muda wa masiku matatu, eti hawazungumzi masiku matatu, so wiki au mwezi, matatu wamegayana, hawasemeshani, hawatoleani salamu. Fawqa thalath, masiku matatu. Yaltaqiyani, wakikutana barabarani, yuridu hadha fayuridu hadha, huyu anampuuza huyu na huyu anampuuza huyu, hakuna anayeanza kumsalimia mwenzake. Yaani mnakutana alafu kila mmoja anavimba, kumsalimii na wewe unamsalimii, mnachukiana. Mtume akasema wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam, lakini katika hawa watu wawili ambao hawasalimiani wamegayana, mbora wao ni yule anayeanza kumsalimia mwenzake. Huyu ndio mtu mbora. Huyu anayeendelea kununanuna anajitia ubabe, huyu achana naye, ni mjinga huyu. Mbora ni yule ambaye anaanza kumsalimia mwenzake, huyu ndio mbora, anajielewa, anajitambua. Hapana, kwani tunaishi maisha ya hivi? Turejee katika udugu wetu, turejee katika mapenzi yetu, halafu Allah ataturidhia. Naam, tulikuwa tunagusia hapo kipande hicho, sawa. Kwa hiyo min husni lislami almar'i tarkuhu, katika Uislamu mzuri wa mtu, yani Muislamu mzuri ni yule ambaye tarkuhu ma la yaanihi, ni yule ambaye anaacha mambo yasiyomuhusu, vitu visivyokuhusu kaa navyo mbali, viache, vione kwa macho, vitizame, au kama unavisikia wewe visikilize, lakini usivitilie maanani na wala usivifuatilie. Ikiwa una tabia ya kupuuzia mambo yasiyokuhusu na kuyaacha, wewe tambua kwamba Uislamu wako ni mzuri. Usiwe mbea mbea, usiwe unafukunyua fukunyua mambo yasiyokuhusu, sawa? Ni kosa. Uislamu wako una shida, Uislamu wako sio mzuri, kufuatilia mambo yasiyo kuhusu. Kuta watu kusawa wanazungumza, labda wamepishana kauli kidogo, wewe unaona dukilia pale, au unakuta watu wana mambo yao na wewe unaingilia yasiyo kuhusu kabisa. Hii si sawa katika Uislamu, sawa? Au mtu labda ana shida katika familia yake, anapambana kuinyoosha, labda unakuta baba, kuta watoto zake wameoza, yani wamepinda, mabinti wale vijana wake labda wamepinda, wewe ukaanza kumshuti na kumsema kwamba ameshindwa kulea familia, mzee wa hovyo kabisa huyu na nini, unamtangaza katika vijiwe na nini. Hii si sawa, si sawa, kwa sababu umeshaingilia kwanza mambo yasiyokuhusu. Alafu pili, kama unataka kumnasihi, mwite yeye mwenyewe, yeye mwenyewe kwamba mzee mwenzangu, Watoto wako wameoza, wamepinda, watoto wako vijana, mabinti wala hawajakaa katika mstari, warejeshe. Ukiwa naye si unamzungumza huko pembeni, ni kosa. Mwambie yeye mwenyewe kama kweli unataka kumnasihi, na kama hautaki kumnasihi basi ni bora uache. Kwa hiyo kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu ni kosa, na hii si katika Uislamu mzuri. Sawa eh? Aiwa, wewe vione kama vilivyo, achana navyo, fanya vile ambavyo vinakuhusu. Huu ndio Uislamu na ndiyo adabu alizotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na si kila kitu wakivamia na kukiingilia. Kosa. Nadhani hapo tutakuwa tumepata faida kutoka katika maneno mazuri haya, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndiyo maana kama nakumbuka tulisomaga hadithi pale, kama ni jana jana siku iliyopita, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama, yule sahaba alimuuliza Mtume kwamba naomba uniambie jambo ambalo nikilifanya Allah atanipenda na watu watanipenda. Mtume akamwambia izhadi fi dunya yuhibbuka Allah, wewe ipe nyongo dunia, Allah atafanyaje? Allah atakupenda. Wazhadi fima inda nnas yuhibbuka nnas, na uyape nyongo, usiyaingilie mambo ya watu, watu watafanyaje? Watakupenda. Kwa hiyo ndio hivyo, inaungana na hadithi hii kwamba Mtume sallama anatufundisha kwamba ili tuweze kupendana na wenzetu tusiwe tunafuatilia fuatilia mambo yao, kufuatilia mtu katika familia yake anaishije, unamfukunyua. Sema wala tajassasu, usifuatiliane, unamfukunyua, unamchimba na nini. Hii inakuwa ni makosa. Na kama labda kuna makosa umeyaona kwake, mikhalafa katika dini, hii inazungumzia mikhalafa katika dini, na unataka kumnasihi, mlango wa nasaha uko wazi, na kwenda kumnasihi mtu si kwamba eti unakuwa unamfuatilia mambo yake. Kumnasihi mtu ni bora, haikatazwi katika sheria na ni jambo muhimu sana. Umeona mwenzako amepinda, unaona mwenzako anapotea katika njia, unamwambia, unamnasihi na nini na kumwelekeza katika njia za Allah, basi huyu haujamfuatilia mambo yake. Ama yule ambaye unakusudia kumfuatilia mambo yake na ambaye huendi katika lengo la nasaha, wewe una lengo la kumfukunyua ili umjue, pengine umtangaze madhaifu yake na mapungufu yake mbele za watu. Hii imekaa kimakosa na siyo tabia nzuri kwa Muislamu, na Uislamu wake unakuwa ni mbaya. Sawa eh? Sallallahu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.